Karibu mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Iran imekubali kufanya mazungumzo juu ya nyuklia lakini kutokana na masharti kadhaa. Waziri wa mambo ya nje wa Iran Abbas Araghchi amethibitisha taarifa ambazo zimeripotiwa na shirika la habari la Tasnim kuwa nchi yake itajadiliana na nchi tatu za Ulaya kwa maana ya E3 ambazo ni Ujerumani, Ufaransa na Uingereza kuhusu mpango wake wa nyuklia. Shirika la habari la Tasnim lililo karibu na jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran na vyombo vya usalama viliandika siku ya Jumapili kabla ya taarifa ya Bwana Araghchi ambapo mazungumzo hayo yatafanyika, lakini mashauriano yanaendelea kuhusu wakati na mahala pa kufanyia mazungumzo hayo. Saa moja baadaye, waziri wa mambo ya kigeni wa Iran alisema ni lazima kwa nchi za Ulaya kufahamu misimamo ya Iran na kwa hakika Iran ina nguvu zaidi kuliko hapo awali katika kutafuta haki zake za baada ya vita. Wakati huo huo, shirika la habari la serikali la nchi hiyo limemnukuu Ismail Baghaei, msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran, akisema Istanbul imepangwa kuandaa mazungumzo hayo siku ya Ijumaa ya Julai 25. Chanzo cha kidiplomasia cha Ujerumani pia kiliambia AFP Jumapili kwamba mataifa yenye nguvu ya Ulaya yanapanga kufanya mazungumzo mapya ya nyuklia na Iran ambayo yatafanyika wiki hii. Moja kati ya masharti ya nchi ya Iran juu ya mazungumzo ya nyuklia kati yake na mataifa hayo ya E3, kwa maana mataifa matatu ya Ulaya ya Uingereza, Ujerumani pamoja na Ufaransa, ni pamoja na kuhakikisha kwamba katika mazungumzo hayo suala la urutubishaji wa nyuklia lisiwe katika mazungumzo hayo. Hata hivyo, miongoni mwa wachambuzi wa mambo wanasema kwamba mataifa hayo huenda yatakuwa yakisimamia kile ambacho kilikuwa kikielezwa na Marekani pamoja na Israel kwamba Iran isimiliki silaha za nyuklia. Hata hivyo, Iran imesema haina mpango wa kuwa na silaha za kinyuklia, lakini kuhusu mpango wake wa nyuklia, huo ni mstari mwekundu kwamba ni jambo ambalo halitowezekana. Na hata wakati wa kipindi cha mazungumzo ambayo yalikuja kuhitimishwa na mashambulizi yaliyotoka nchini Israel kuelekezwa nchini Iran, mazungumzo hayo yalikuwa yakigusia mambo mengi, lakini suala la urutubishaji wa nyuklia lilikuwa haliguswi, na kwamba Marekani ikitaka Iran iachane na mpango wa urutubishaji wa uranium, na ni jambo ambalo Iran imesema halitowezekana. Na hata wakati huu pia jambo liko hivyo hivyo. Iran inasema kamwe urutubishaji wa uranium hautasitishwa katika taifa hilo la Kiajemi, na ni mpango ambao utakuwa ni endelevu kama ambavyo mataifa mengine yamekuwa yakifanya. Moja kati ya sababu ambazo zimekuja kusababisha mashambulizi yaliyofanywa na Israel ni baada ya Iran kusema kwamba haikubaliani na mpango wa Marekani wa Iran kuachana na urutubishaji wa uranium, na hiki ndicho ambacho watu wa Israel walikuwa wakidhani ikiwa Iran itaongeza urutubishaji wa uranium, wakati huo ikiwa na kilogramu 400 za uranium ambazo tayari zimesharutubishwa. Kulikuwa na wasiwasi kwamba zikiongezwa tu na kufikia asilimia 90 kungekuwa na utengenezwaji wa bomu la nyuklia, jambo ambalo halikubaliwi na watu wa Israel. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia na nikusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ambayo yanajiri ulimwenguni.